Ndugu mwanamchezo, karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa cha michezo na burudani, ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe, like, comment na ovyo video zetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na tetesi mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Leo mwanamchezo, tumepokea tetesi mbalimbali za michezo ambazo zimeandikwa na waandishi nguli Afrika ambao wanasema kuwa Simba Sport Club ipo kwenye mashindano ya kupata saini ya beki mahiri kabisa ambaye amewahi kuitumikia RS Berkane na si mwingine Issoufou Dayo mwenye umri wa miaka 32, ni beki na ni mlinzi wakati wa timu hiyo ya RS Berkane na ni Burkina Faso. Huyu ana uwezo wa kucheza na mlinzi wa kati beki 4 na beki 5. Pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji. Pia ana footwork kubwa, kwani Simba wamevutiwa na kiwango chake ambacho wamekionyesha kwenye klabu bingwa barani Afrika kwenye msimu ulioisha. Hivyo Simba wamevutiwa na kiwango chake, kwani wameamini kuwa ni mbadala sahihi wa Enock Inonga ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Hivyo Simba wameona isiwe tabu ili kuweza kuziba hilo gepu la Enock Inonga na kuweza kumtafuta huyu mlinzi wa kati wa kimataifa Issoufou Dayo ambaye anaaminika kwenye futi wake yake anacheza vizuri, anahamasisha, kwani Simba wameamini atakuja kuitumikia Simba kwa lengo moja, kwani Simba msimu uliopita imeonekana iko vibaya sana kwenye eneo la ulinzi, kwani imeruhusu mabao mengi sana msimu uliopita. Kulingana na hilo, Simba wameamua kupata saini ya mchezaji huyo na beki huyo mahiri kabisa wa kimataifa wa Burkina Faso. Hivyo Simba wameamini kuwa hilo ndo suluhisho la mlinzi wa kati. Vile vile mwanamchezo, tupe sasa maoni yako, ni nini Simba kuhusu usajili wa beki huyu Burkina Faso Issoufou Dayo na kuelekea safu yao ya ulinzi? Kweli wataimarisha safu ya ulinzi au ndo watavuruga kabisa? Tupe maoni yako mwanamchezo ili tuweze kuyafanyia kazi. Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za michezo na burudani zinazotufikia na zinazotrendi kutoka nje na ndani ya Tanzania, kwani wewe mwanamchezo ni sisi na sisi ni wewe. Hivyo mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu ili uwe wa kwanza na usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante ndugu mwanamchezo.